Habari za leo marafiki, amjambo. Kwa majina naitwa Janet, Bilionea Janet Kitonga. Yesu ni Bwana. Napenda kuleta mawaidha ya kufungua macho mke mume katika mambo ya kindoa, ili tukae tukijua kwamba ndoa ni takatifu na Mungu ametupatia ndoa kuweza kuiheshimu na kutembea katika urafiki mwingi sana na msamaha mwingi, tukaweze kujenga ndoa zetu. Yesu Kristo ndio bride katika Kienglish wanasema ndiye bride, na sisi kanisa ama sisi ambao tuliokolewa na damu yake, maana sisi ni watoto wa agano ya damu ya Kristo, tunafanyika wanawali, na lazima tuweke taa zetu zikiwa ziko mafuta ya kutosha. Mafuta ni kuomba, kumeditate katika neno la Mungu. Mafuta ni kukaa ukijua ya kwamba Yesu Kristo yuarudi na anakuja kuchukua kanisa ambalo halina mawaa, kanisa ambalo liko tayari, kanisa ambalo limefunguka kuweza kumngojea Kristo. Watu wengi wamelala, wokovu wame backslide, wamerudi nyuma. Ni wakati wa kutia taa yako mafuta. Anytime Christ anaweza rudi. Kwa hivyo ninaposimama katika ule mstari, nataka nianze kusoma mara moja katika kitabu cha Methali 6, Methali 6:3, mstari wa 23, tunaanzia hapo, tusome pamoja. Ni vizuri ukisikia neno la Mungu unali confirm ama unaliangalia kwa mtazamo originally kutoka kwa Biblia ili uelewe zaidi na uweze kulisoma zaidi tena. Methali 3:23. Kwa maana amri hizi ni taa. Amri za Mungu zinakuwa ni taa. Mafundisho haya ni mwanga, na maonyo ya maadili ni njia ya uzima. Maonyo ya maadili. Napokuja kwenu nakuja na maonyo ili tukae tukifunguka mioyo yetu katika mambo ya kindoa. Napenda kuzungumzia ndoa sana. Maana ndoa ikivunjika watoto ulia, mama ulia, mume ulia, na mambo mengi huvunjika. Mambo mengi huharibika. Maana unapoanza ndoa umeshapangilia mipango yako mpaka ya miaka ya uzeeni, ya kwamba mimi nimeoa, nisomesha watoto wangu, nijenge mambo yangu ya uzeeni, mambo yangu ya kesho, nijitengenezee mambo yangu ili nikifika wakati fulani niwe kumalizana na kusettle down. Wazungu wanasema ni kusettle down, yani wakati uko kijana unakimbia huku na huku, na una mambo mengi unakimbia na uoni results, uoni matokeo. Unapooa ni mahali pa kupata matokeo. Umepata watoto, unaanza kuleta mali zako pamoja, mke anaanza na wewe mnaanza kuweka vitu zenu pamoja, unaanza kuweka misingi ya kiwewe. Sasa unajikata katika hanga zako wewe, hali zako wewe, mahali pako wewe. Kwa hivyo maonyo ya maadili ni njia ya uzima. Watu wengi wanaokataa onyo, neno la Mungu linasema ni kama mnyama. Mnyama asikii maonyo. Utampiga na utampiga tena, atakimbia kwa shamba la mtu, atakula maharagwe, mimea ya mtu. Kesho ajui tena utampigia kwa ile njia. Lakini sisi watu wa Mungu tuna akili ambazo Mungu ametupatia za kusikia maonyo ili tutembee katika maadili ya Mungu. Kwa hivyo, kwa maana amri hizi ni taa, mafundisho haya ni mwanga, na maonyo ya maadili ni njia ya uzima. 24 ya kukulinda na mwanamke aliyepotoka kutokana na maneno laini ya mwanamke aliyepotoka. Tusome tena. Ya kukulinda na mwanamke aliyepotoka. Kwa hiyo sio kila mwanamke unayemwona barabarani akitembea ambayo yuko katika njia ya sawa. Mwingine amepotoka kwa mavazi, kwa misemo, mahali utampata pa nyumba za nyuma, zile tunazitanga back houses, nyumba za mahoteli, vilebu vile amevaa, anangojea waume pale barabarani, yuangojea mtu yote waende pamoja. Mwanamke aliyepotoka kutokana na maneno laini ya mwanamke aliyepotoka. Kwa hivyo maonyo haya ni ya kukulinda wewe ndugu utakayekutana na mwanamke huyu ambaye amepotoka. Maana akikumeza maisha yako yamekwisha. Mtu niambia hata mimi naweza kuoa huyo mwanamke wa aina hiyo na nikambadilisha. Hakuna mtu yote aliye na nguvu za kumbadilisha mwanadamu yeyote. Mbali neema ya Kristo ndio hubadilisha. Neema ya Yesu ndio hubadilisha mtu akawa tofauti. Asubuhi ya leo dada zangu, nataka niwatie moyo, muwe waangalifu na huyu mwanamke aliyepotoka. Kama watakaishi maisha, Kuwa mwangalifu na mwanamke huyu aliyepotoka, maana akikumaliza na akikumeza, kesho hauna maisha. Maneno yake ni laini mwanamke huyu wa kupoteza, lakini mwisho wake ni mauti. Mwanamke huyu mavazi yake ni ya kuvutia, ameachilia hata mwili wake uchi, haogopi chochote, haogopi mtu yoyote. Anasema my dress my choice. Ana conscience yake hata imekufa. Na nimesema maneno yake ni laini. Ni huyu ni nyoka aliyejificha. Akikuuma kumbuka kuna sumu. Jiepushe ile njia ya maadili ya mwanamke huyu. Maana njia yake kabisa unapomtazama ni mtu ambaye haonekani na mwenendo mzuri. Kaa na mkeo, kaa na mumeo. Wewe mwanamume, mwanamke, mwanamume naye wa kupotoka yupo, kaa mbali naye, usipotoke nawe ukaingia katika shimo la uharibifu. 25. Moyo wako usitamani uzuri wake, wala macho yake yasikuteke. Neno la Mungu ni dhahiri shairi hapo ya kwamba moyo wako usitamani uzuri wake. Yule mwanamke anaweza kuwa mzuri sana kweli pale barabarani akikusimamisha, mavazi yake anaonekana ni mtu wa maana kweli, anaonekana anajielewa. Lakini dada zangu, ninawaonya kama vile neno la Mungu latuonya asubuhi ya leo, epukana na yule mwanamke. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba usitamani uzuri wake wala macho yake yasikuteke. Ati usitekwe ni kwa sababu I love you sijui nini, amekuteka na uchawi wake wa siku mbili. Mahali pale ni mahali pa upotovu. Tafadhalini, njia ya uzima inataka mtu ambaye amejikataa, na hata ukaona nini kwa njia yako, unajua kile ni kitu ni mtego wa shetani wa kunimaliza. Kwa hivyo tuwe waangalifu waume na wake kwa hizi mitego shetani anatuwekea sisi wanandoa, ili tusije tukaingia katika shimo la kumalizwa na adui. Na wapatia example ya Suleimani. Solomon alimalizwa na Delilah. Hakupenda kusikiza kile alichoambiwa. Mstari wa 26. Kwa maana kahaba atakufanya uwe maskini. Kahaba atakufanya uwe maskini. Neno la Mungu linasema katika huu mstari wa 26, Mithali 6:26, kwa maana kahaba atakufanya uwe maskini hata ukose kipande cha mkate. Kahaba atakufanya uwe maskini hata ukose kipande cha mkate. Lazima uwe unajua kwamba kahaba yuko pale katika biashara. Unapomtamani mahali popote utakapomwona, yeye hana shughuli za ati akuoshe nguo, akufanyie mambo yoyote, akuweke laini, ati akuweke kama mke vile ambavyo amejitolea kuweka boma yake vizuri. Yule hayuko na hizo shughuli. Yule yuko biasharani, atakufanya maskini ukose mkate. Dada zangu na ndugu zangu, haya mambo tumeyaona hata vijijini. Makahaba wanafanya watu maskini. Na kahaba yupo wa kiume na kahaba yupo wa kike. Si kahaba ati wa mume peke yake. Upande zote ziko. Be careful usije ukapatana na huyu mtu akufanya maskini. Anaweza kukufanya maskini haje akachukua kipawa chako. Solomon alikuwa na kipawa cha kuwa na nguvu za kutetea Waisraeli ili awamalize Wafilisti. Lakini Samsoni akaekewa mtego wa Delilah. Delilah akachukua mafuta ya Samsoni yote, akakata mpaka dread zake na nguvu zake zote zikaisha. Macho yake ya kuona mbali yakatolewa. Samsoni akakuwa mtu wa kawaida. Kwa hivyo mambo ya kahaba atakufanya uwe nini? Uwe maskini hata ukose kipande cha mkate. Samsoni akapelekwa wapi? Gerezani. Akawa mtumwa, mtu ambaye alikuwa anabeba gate ya city nzima, metal gate. Anaipeleka kilomita kadhaa, akawa hana nguvu yoyote. Kwa hivyo dada zangu na ndugu zangu, nawatia moyo ya kwamba muwe waangalifu na huyu mtu ambaye anaitwa kahaba. Kahaba anaweza kuwa ni mke ama mume, ili msije mkamaliza mafuta yenu ya kiroho ukabaki tuputupu. Ni kama pale utapata lile pakiti la Omo limeandikwa powerful powder, lakini Omo ilitolewa ni karatasi imeanguka tu kule barabarani, lakini bado ile maandishi yako. Kuna wahubiri wameandikwa hivyo leo. Anasema mimi bado am a prophet, lakini ni karatasi ile mafuta ilitolewa na makahaba, ikatolewa na mtu huko barabarani alipolala naye akaunganisha na pepo, ikawa tu ni prophet ambaye ni wa mdomo, lakini ndani hakuna kitu. Mchungaji wewe umejiangusha, na hata waimbaji mafuta yametoka, unabaki kuwa hauna kitu. Kwa hivyo, kwa maana kahaba atakufanya uwe maskini hata ukose kipande cha mkate. Samsoni akakosa hata kitu chochote cha kusaidia yote. Israeli wakabaki bila mtu wa kuwatetea.
Ndugu zangu, dada zangu, usiuze kile mtu wa Mungu alichokupa. Ndoa yako ni kitu kikubwa sana, usiuze na malaya wa kule barabarani ama wanawake wale cheap cheap girls. You are chatting with them. Wewe mke ama mume, you are chatting with men outside there. Jikinge na hii roho ya ukahaba inafanya watu wawe maskini. Kwa hivyo nikimalizia pale, neno la Mungu linasema ya kwamba naye mwanamke mzinzi uwinda maisha yako hasa. Naye mwanamke mzinzi uwinda maisha yako hasa. Mwanamke mzinzi ni nani? Ambaye ameolewa, yuko katika ndoa. Inaweza kuwa ni mwanaume mzinzi ama mwanamke mzinzi. Anawinda eh? Anawinda maisha yako hasa. Nimeona wake wengi waliolewa, hata wakikimbizana na watu niliowajua, sitaki niwataje, lakini nikiwa tu hapa mtaani naona, oh, baba fulani amepita. Unaona mwanamke hapo labda kwa ploti ametoka amevalia kataiti ndio aonekane ako na chochote. Ndugu zangu, dada zangu, mimi hayo nimeyaona, si Nairobi, si mjini huu naoishi. Nimeona watu wakilindwa, wakiwindwa na hao wanawake wazinzi. Unaona mwanamke kweli alikuwa na ndoa yake ameivunja, haraka haraka ameanza kuwinda wale wa ploti. Unajua huyu mume ni wa mtu kabisa, lakini unataka umuwinde. Kwa hivyo mwanamke mzinzi uwinda, mwanamume mzinzi uwinda, na anapenda kuwinda so walio katika ndoa, awaharibie tu. Eh? Unajua fulani kabisa ana mke, lakini unataka tu umharibie. Maana shetani kazi yake ndio hiyo. Kumbuka vile neno la Mungu inasema ya kwamba shetani ni kama nini, simba anayepita huku na kule akiwinda mtu amle. Kwa hivyo unapojiachilia vibaya utawindwa na huyu shetani ambaye ni mzinzi, atakula na atakumaliza, utaisha tena, utaisha kabisa ndugu zangu. Kwa hivyo jitolee kukaa mbali na huyu mwanamke mzinzi ama huyu mwanaume mzinzi, maana akikumeza mami, mafuta yako yatakuwa yamemezwa. Na hapo ndipo pabaya, maana wake wengi, waume wengi waliokuwa na mafuta makubwa walimalizwa, waliwindwa na huyu mzinzi, aya mwanamume mzinzi. 27 katika Methali 6:27 inasema hivi: je, mtu aweza kuchotea moto kwenye paja lake bila nguo zake kuugua? Kwa hivyo huu ni moto huu. Huu ni moto unao